Mechi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mungu tumeshinda.
Kilichotokea kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba kimetokea hii leo. Dakika kipindi cha pili ndio mmekwenda kupata matokeo. Shida hasa Yanga iko wapi?
Hakuna shida yoyote. Unajua timu tunazocheza nazo na zenyewe zinakuwa zimejiandaa. Kwa hiyo wanaweza wakawa wameanza mechi kwa nguvu, wamecheza kipindi cha kwanza, wamecheza vizuri wageni, lakini kipindi cha pili tumeshika mchezo sisi, tuweza kupata matokeo.
Mashabiki kama hawajafurahishwa na namna ambavyo timu imecheza hii leo.
Kwa nini?
Wanasema kwamba Yanga walioizoea sio Yanga hii.
Mimi nadhani bado tuko vizuri. Bado tuko vizuri, waendelee kumsupport mwalimu, tuendelee kusapotiana kwenye kila nyanja ili tuweze kufanya vizuri msimu huu.
Kuna maneno yanaenea kwamba kocha si kitu, huenda Disemba asifike. Mkiwa kama uongozi wa Yanga Afrika mnazungumzia nini kuhusiana na hili?
Hatuna kitu kama hicho. Sababu sisi tunapomwajiri mwalimu ni kwa ajili ya kuja kufanya kazi, sio kwa ajili ya kuja kumfukuza.
Asante.
Na performance ya wachezaji uwanjani, namna unavyoona wanavyocheza.
Ndio maana tumeshinda 2-0. Timu imecheza vizuri.
Sawa, asante.
Basi natosha.